Kufunguliwa malango ya haki kwa njia ya shukurani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Shukurani ni njia pekee ya kufunguliwa malango ya haki. Tufungue kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 19. Lango hili ni la Bwana, lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoiliingia. Narudia tena, Zaburi 118 mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana Yesu, wenye haki ndio watakaoliingia. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Wale wasiojua, mbinguni kuna milango 12. Kuna milango mingapi? Na mwaka una miezi mingapi? Kila mwezi unawakilisha mlango mmoja wa mafanikio kwako. Haujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa. Kila mwezi unasababisha mlango wa mafanikio yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mlango mmoja unaitwa mlango wa shukurani. Yaani ukishukuru unafunguliwa mlango wa haki. Biblia ya Kiswahili inasema malango, lakini Kiingereza anasema the gates, yani gate. So mlango kama mlango wa kufungua chumba, gate, ile gate kama la kuingilia gari. Kwa hiyo you receive the gate of righteousness, yani haki, gate, yani mlango la haki linafunguliwa kwako unaposhukuru. Yaani ukishukuru, Yesu anakufungulia gate la kupokea haki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana nilikwambia pale mwanzoni, mtu yeyote akimpa mtu kitu chochote, yule mtu akashukuru, utajisikia, yani akikushukuru tu utasikia kama unaona nguvu ya kumpa tena kitu kingine. Sema amen. Kwa hiyo shukurani inafungua mlango wa haki maishani mwako. Yaani ukitaka Yesu akutendee kitu kwenye maisha yako, jifunze kuwa mtu wa shukurani. Kuna mtu mmoja aliomba kwenye Biblia, aliomba, lakini wakamwekea hila. Mpaka wakagonga muhuri, wakaweka na sahihi kwamba marufuku mtu yote kuonekana anaomba kwa siku 30. Unamfahamu huyu mtu? Nani? Safi kabisa. Kumbe kuna watu wanasoma Biblia hapa. Anaitwa Daniel. Daniel alifanya maombi ya shukurani tu kwa siku tatu, mara tatu kwa siku moja. Mara tatu kwa Daniel anashukuru tu, anashukuru tu, anashukuru tu. Wakasema huyu dawa yake tunamtumbukiza kwenye tundu la simba, akateketea huko. Lakini cha ajabu, alipotumbukizwa kwenye tundu la simba kwa sababu ya maombi ya shukurani na sauti ya shukurani, kilichotokea kwa Daniel, wale simba wakafungwa mataya yao. Biblia inasema makanywa ya simba yakafungwa, hawakuweza kumrarua Daniel. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukiwa mtu wa shukurani, adui zako watafungwa vinywa. Unasema watafungwa vinywa. Ukiwa mtu wa shukurani, watesi wanaokutesa hawataweza tena, wanachomwa. Ndio maana kama kuna kitu ambacho shetani anakipiga vita ni mtu kuona anashukuru kwenye madhabahu. Mtu anayeshukuru kwenye madhabahu, shetani anachukizwa kupita kawaida. Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anaweza akachukua fursa ya kushukuru, na atakaposhukuru akirudi anashangaa vita vinainuka. Usiogope vita vinavyoinuka baada ya kushukuru. Jua ya kwamba, sema amen. Jua ya kwamba Yesu atakutetea, atakupa malango ya haki.
Leo pokea malango ya haki kwa njia ya shukurani, pokea malango ya haki. Sema amen. Biblia inasema alikuwa akifanya hivyo tokea awali, yani tangu mwanzoni. Maombi ya Daniel ilikuwa ni maombi ya shukurani, ndiyo yalomponyesha na tundu na wale simba kwenye tundu la simba. Sema amen. Unaposhukuru Yesu anakupigania. Unaposhukuru unapata kibali. Unaposhukuru mkono wa Yesu unakulinda. Unaposhukuru watesi wako wanapigwa. Sema amen. Sema amen. Leo hii kila shimo waliokutegea ili likurarue, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo kupitia shukurani, hilo shimo halitakumeza wewe, halitakupata wewe. Watesi wako hawatakuangamiza, waliokutesa hawatakutesa tena, kwa ajili ya kufungua malango ya haki kwa njia ya nini? Ya shukurani. Biblia inasema Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote. Hello? Hello? Don't bother. Don't bother for anything. But through the prayer and thanksgiving. Bali kupitia maombi na shukurani, hapo ndipo utakapofunguliwa malango ya haki. Nisomee pale, inasemaje?
Pamoja na kushukuru.
Pamoja na kushukuru, na kushukuru. Endelea.
Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ukishukuru Yesu atajua mahitaji yako, atajua unahitaji nini. Ukishukuru Yesu atatambua kwamba unahitaji kazi, utapata kazi. Ukishukuru Yesu atatambua kwamba unahitaji kupanda cheo, utapanda cheo. Ukishukuru Yesu atatambua kwamba hutaki tena kuona magonjwa kwenye mwili wako na utaona tena magonjwa. Mbona useme ameni kubwa? Sema amen. Sema amen. Shukurani. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kuomba. Haja zenu zijulikane. Haja zenu zitajulikana kwa njia ya shukurani. Kumbe ukishukuru Yesu anajua mahitaji yako. Jamani, tuko pamoja hapa? Narudia tena, ukishukuru Yesu anajua haja ya moyo wako. Kumbe usiposhukuru Yesu hawezi kujua mahitaji yako. Lazima uwe na tabia ya kushukuru. Ili upate kibali, lazima uwe na tabia ya kushukuru. Lakini pasipo Yesu, pasipo wewe kushukuru, huwezi kujua mahitaji yako. Huwezi. Yesu hawezi kujua mahitaji yako. Sema amen. Ndio maana tunapokea malango ya haki kwa njia ya nini? Ya shukurani. Yesu akikuita anakuita hivyo hivyo from sifuri, from zero, zero kabisa. Hamna kitu, unaitwa hivyo hivyo. Ndio maana mimi moyo wangu wa kuhubiri haupungui, hauongezeki kwa hali ya hewa, kwa mazingira, ni vile vile. Moto wangu ni ule ule. Moto nitakaopeleka kwa watu mamia ndio moto nitakaopeleka kwa watu wanne. Mbona usemi ameni kubwa? Mbona usemi ameni kubwa? Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anapokuita haangalii una hali gani. Ni sawasawa na Yesu akikwambia fanya kitu fulani, haina maana umalize majukumu ndio ufanye kazi ya Yesu. Hakuna hicho kitu. Sema amen. Sema amen. Ndio maana watu wengi wamekuwa wachoyo kwa Yesu kwa sababu wanaona wenyewe maisha yao ni muhimu, wanaona majukumu yao ya muhimu, wanaona watoto wao ndo wa muhimu, wanaona vitu vyao ndo vya muhimu, wanaona kila kitu chao ni cha muhimu. Lakini Yesu wanamhitaji kwenye msiba, kwenye magonjwa, kwenye wachawi, kwenye kuonewa. Halo, mpende Yesu maisha yako yote. Mpende Yesu kwa hali zote. Nasema mpende Yesu kwa hali zote. Nasema mpende Yesu kwa hali zote. Nasema mpende Yesu kwa hali zote. Hakuna mtu alionyesha imani kama Ayubu. Ayubu alikuwa mtu wa ajabu na nafikiri hajawahi kutokea duniani. Ayubu.
Na hakuna pia mtu aliyewahi kumfikia kwa majaribu. Anaitwa Ayubu. Halo? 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 Sikiliza. Ayubu alikuwa mtu mwenye haki, aliepukana na uovu, alikuwa ni mtakatifu, yeye na nyumba yake wote. Lakini cha ajabu, Ayubu yeye mali zote ziliteketea. Nani angesema kwamba ana Yesu? Haijatosha, akafiwa na watoto wote. Nani angesema kwamba Ayubu ana Yesu? Halo? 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 Maisha yakawa magumu. Halo? Huyu mama mke wake Ayubu akamwambia, sasa wewe unamcha Bwana bure. Yaani maana yake bora ukalime kuliko kuendelea kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kinachoendelea. Lakini cha ajabu pia nasema Ayubu hakumwazia Bwana Yesu kwa upumbavu wowote. Hakusema Yesu hawezi. Hata kama hujapokea si sababu kwamba Yesu hawezi. Yesu anaweza. Sema amen. Sema amen. Mwanadamu hatosheki. Maisha ni kama tumbo, tumbo halitosheki. Hata kama jana ulikula kuku, leo unataka kingine. Halitosheki. Ndivyo ilivyo nini? Maisha. Halo? Halo? Lakini ukiwa na moyo wa shukurani, Yesu atakuinua. Yesu atakutendea mema. Yesu atakufanikisha. Yesu atakubarikia. Yesu atawapiga watesi wako. Yesu atawapiga maadui zako. Kwa sababu una moyo wa shukurani. Wewe kila siku ni siku ya furaha kwako. Huna makwazo. Biblia inasema wote waipendao sheria ya Bwana Yesu wana amani nyingi, halafu hawana la kuwakwaza. Sema amen. Wanaoipenda sheria ya Bwana Yesu wana amani nyingi. Wana amani, alafu hawana la nini? La kuwakwaza. Yeye hana. Hata ungemtafutia la kumkwaza, hana la kumkwaza. Yaani hawezi kukwazika. Kwa sababu ana sheria ya Bwana Yesu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hii yote inaletwa na nini? Na shukurani. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, muhimidini Bwana Yesu. Una tabia ya kumshukuru Yesu? Una tabia ya kumshukuru Yesu? Leo hii nitaachilia roho ya shukurani kwako. Yesu aachilie roho ya shukurani kwako. Uwe mtu wa shukurani. Biblia inasema iweni watu wa shukurani. Iweni watu wa nini? Ukiwa mtu wa shukurani, Yesu lazima akutendee mema. Lazima Yesu akuinue. Lazima Yesu akufanikishe. Lazima Yesu akubarikie. Alo? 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 Ndio maana duniani yani kwenye maisha ya kiroho kuna mambo ya ajabu kweli kweli. Mambo gani ya ajabu? Mchoyo anakuwa maskini, mkarimu anabarikiwa. Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa. Ule ukarimu ni moyo wa shukurani. Mtu mwenye ukarimu maana ana moyo wa shukurani. Mtu ambaye anadiriki hata kununua kiti cha madhabahu Ananunua kiti madhabahuni, maanake huyo mtu ana ukarimu, na kwa sababu ana ukarimu, ana moyo wa shukurani.